Inafika muda ambao kuburudika bado inaendelea.
We are continuing celebrating. Amen.
Tunaenda kupokea wale ambao wanakuwa tayari, tunaanza kuwawekea macho sasa.
Amen.
Karibu sana, karibu sana.
Amen.
Karibu.
Welcome all the youth. Welcome.
Wanapoingia tuchape makofi.
Let's clap for them. Amen.
Tuwapongeze, tuwapongeze.
Let's clap for them. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I always ask myself,
Huwa najiuliza mimi mwenyewe,
why do Christians decorate their houses during Christmas?
Kwa nini Wakristo wanapamba nyumba zao kipindi cha Noeli?
Church?
Kanisa?
Answers?
Jibu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shadrach, did you hear it? Did you hear that same anything? Huh? Bwana Yesu asifiwe. Aha. So I always ask myself,
Anakuwa anajiuliza kipindi ya Noel,
on Christmas, should we decorate our hearts or our houses?
tukipamba moyo zetu au nyumba zetu?
And also, how do we decorate our hearts?
Alafu tunaweka pamba mamoyo zetu aje?
Church, Answers?
Kanisa. Answers? Majibu.
Huh? I don't hear anything.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I always ask myself, what does the light symbolize?
Anakuwa anajiuliza Kama nuru inamaanisha nini?
Do we know?
Tunajua.
Church?
Kanisa?
No?
No? Sa-
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Say it again. Bwana Yesu asifiwe. I've been always asking myself,
Nilikuwa nikijiuliza mimi mwenyewe,
was Jesus really born on December 25th?
Je, Yesu alizaliwa kabisa mwezi wa 12 tarehe 25?
And if he wasn't, why did Christians choose December 25th to celebrate his birthday?
Na kama hapana, kwa nini Wakristo wanasherekea kuzaliwa kwake?
Anyone, church? No answers?
Kanisa?
Okay.
Hakuna jibu?
Christians decorate their houses during Christmas because they want to replicate what happened on that day.
And as she said, we should decorate our houses to replicate what happened on that day, but we should also decorate our hearts by showing the fruits of the spirits, which in the Bible it talks about in Galatians 5:22.
The light symbolizes, if you open your Bible to John chapter 8, verse 12, it says that Jesus is the light, and whoever walks and follows him will not walk in darkness, but will walk with the light. Amen.
In Luke 8, it says how the shepherds were taking care of their flock in the night, which gives us no information that Jesus was real on December 25th. So now this question is, why did Christians choose December 25th to celebrate Jesus' birthday? No, in the past, there was another celebration. So then when the Christians came over, they took it out and then they replaced it with Christmas to celebrate Jesus' birthday as we know as Christmas.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The overall idea about Christmas is the light that is brought by Jesus Christ, as he is the one true living God in flesh, as my classmates previously used scripture in 1 John chapter 8, verse 12, where it talks about how his light shines the darkness upon the ancient pagan holiday, but which is now known as Christmas and the holiday we all know and love. Amen. And also, we present to you a dance given by our youth ministries. Amen.
Yesu uinuliwe.
Baba Yesu uinuliwe maishani mwangu.
Yesu uinuliwe.
Yahweh, Yahweh uinuliwe.
Yesu uinuliwe.
Baba.
Una nguvu. Yesu watupenda, watupenda, unaweza, una nguvu. Yesu watupenda, watupenda, unaweza, una nguvu. Yesu watupenda, watupenda, unaweza, una nguvu. Nani tayari huyo? Hey. Kama tai. Cheza kama tai. Kama tai. Ruka kama tai. Kama tai. Ay. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yeah. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Oh, yeah. Huyu Bwana ameniinua, naruka kama tai. Yeah. Oh, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Oh, hey, hey, naruka kama tai. Yeah, naruka kama tai. Wale naruka kama tai. Yele lile, naruka kama tai. Naruka kama tai. Naruka kama tai.
Amen, amen. Amen, amen. Bwana asifiwe.